Kipindi chenye mnato na utashi na Masi Suleiman Welfare Comprehensive School Kapsara anazungumza nasi kwenye ukurasa wetu wa FB wa Radio 47. Na ulikuwa umeniambia kwamba tulikuwa tuna ngoja wenzetu, ulikuwa unasema kwamba pia kuna swali la kujua ni nani ndiye yule mchezaji.
Yes. Nani?
Ambaye amesherekea usherekea ile bao.
Haya. Radio 47, halo.
Hello.
Karibu sana, punguza sauti ya redio.
Sawa, asante sana. Hello.
Haya, nani mwenzetu na uko wapi?
Okay, ni Rotich niko Eldoret.
Habari za LD Rotich.
Yeah.
Mzuri sana.
Karibu.
Karibu sana.
Okay. Ningependa kuwapongeza vijana
Vijana wa Rising Stars
under 20 kule Misri.
kule Misri naam, hata baada ya kupoteza mechi mbili tunawahongera.
Ya, lakini msahau ya kwamba wako na mabao 3
Uh-huh.
Na
sawa na wale wa Morocco pia.
wana mabao matatu sawa na Morocco. Alama ndo zinaangaliwa mwanzo kabla ya mabao.
Na pia au Tunisia pia wako na mabao 3. Ni vizuri tuwapongeze.
Haya, asante sana. Maana sasa hivi tunaangalia kwanza alama. Goal difference haifanyi kazi kwa sasa.
Kwa alama mwanzo.
Eh.
Radio 47, halo na TV47, hujambo?
Sijambo Arocho.
Karibu sana.
Raki Riana.
Karibu sana. Hii ni awamu ya Chambua Game na umemsikia Kwalanda ametoa yake, Lucky ametoa yake, Arocho pia ametoa yake.
Yeah.
Ni game gani unazungumzia? Maana kikubwa mbali na kutalii ligi mbalimbali, Barcelona walipata ushindi dhidi ya Valladolid, Real walipata ushindi dhidi ya Celta, Napoli pia ilipata ushindi, Juventus ilipata ushindi.
Ndio.
Manu hawakucheza. Manu atacheza Alhamisi dhidi ya Bilbao.
Au kwa ligi kweli?
Arsenal walipigwa. Muhimu sana hilo.
Hawaongei.
Okay.
Manu amejificha pale ati kwa mazoezi, lakini baada ya kubwagwa
Tulia.
Chambua Game Radio 47 na TV47, alo, something sensible ndio hii. Kwenda kabisa. Vipi baba?
Nakuaje Hasani?
Salama, karibu sana mjomba.
Kwa Landa pale.
Ako area kabisa.
Lakeriano ule Mdiangara.
nishadunda mzee baba.
Huyu ni Divas Wafula, Chelsea fan.
Ah, kabisa.
Nikiwa pale Chemororoch Massive Uasin Gishu County, mtu mzima.
Mtu mzima, karibu sana.
Haya.
Huyu ni mtu mzima wa Chelsea. Tulinyorosha mtu jana. Kwanza wacha niunde madeni.
Mwambie, ambia Lucky amuongeleshe.
Sema asante nilikupatia alama.
Mwambie huyu Lucky.
Kwa Landa umeshindwa kuongea, wacha usaidiwe na shabiki. Endelea baba.
Wacha tuongee na Kwalanda. Kwalanda.
Yes sir.
Jana tulipiga mtu vibaya sana, sema vibaya sana.
Alafu jamaa anaongea nyasi hapa ati tuliwasaidia.
Ya yenyewe 3-1 ni vibaya sana.
Hiyo tumewaumiza na ni champions side.
Match fixing ile.
Sasa kitu inadanganya Manchester wadhani ni Arsenal, wadhani Liverpool wako wataona.
Next match wanaonana.
Watakuona.
Wataona moto.
Ati sisi tunapeana gadofona na tunakuchapa tena.
Vizuri kabisa.
Haya, wacha nikuje hapo kwa game ya Shabana na Gusii.
Na Gor Mahia, naam, kule Gusii.
Na Gor Mahia.
Walichezea Gusii pale na Gor Mahia. Hiyo tena ilikunifurahisha mimi. Nilikuwa nafuatilia fuatilia kwenye mtandao tu. Haikunifurahisha. Tendo la kiuni tunalikemea kama sisi tunapenda soka.
Naam.
Sasa mambo ya kusema oh sijui hao walikuwa wale, hapana, hiyo sio poa. Ati paka wanatishiana ati oh mkikuja kwetu sasa wanataka kuchezea neutral ground, hapo wakuje Kipchoge Stadium hapo wasinikishe.
Watu walitishiana sana kabla ya mechi.
Huko tuna wametishiana vibaya huku, by the way tuna BF.
Haya.
Haya.
Huku tuna BF.
Tumeona.
Waje ile Tunisia pale kwa ule jamaa wa alikuwa anasema aje ati wenye watakuwa sio wenye watakuwa huko Tunisia, juu alikuwa anaongelea kina nani? Sijui kama anatupata.
Wewe mtu mzima kaa kwa mada.
Najua. Wana nini na wao wako huko. Nakuelewa, endelea.
Ati tunajua wenye watakuwa na wenye watakuwa, tunajua. So vijana wanajikaza.
Naam.
Ni ile tu bahati huko na wasaid, lakini tumebakisha game ngapi hapo?
Bado mechi moja.
Si moja tu Jumatano.
Moja tu ya Nigeria.
Yaani kanuni. Tunamaliza kama tumerejea.
Wacha turudi nyumbani kidogo, tutajikaza next time.
Asante.
Haya.
Haya, anaambia bwana kwenye Radio 47 kurasa wetu FB, na kwa Landa pia utakuwa unachungulia FB TV47 Kenya.
Kwenye.
Anasema Eldoret.